Na Hasbilioni Jux leo inaweza isiwe siku nzuri sana baada ya Vanessa Mdee kufanikiwa kupata mtoto wa pili akiwa na wake kipenzi Ini Mkaria Nyongo Rotimi. Leo stori kubwa ambayo sina budi kuisogeza kwa ajili yenu ni stori ambayo Jux amejikuta akiwa ameingizwa ndani. Sasa haya ambayo yamezungumzwa na hawa watu ni noma sana. Nikukaribishe tu yule ambaye ni mara yake ya kwanza kututembelea HBTV, karibu, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele, kisha tuungane moja kwa moja kwenye hii story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni ni kupitia ukurasa mama zaidi wa mtandao wa kijamii ule wa Instagram, ukurasa ambao unamilikiwa na Vanessa Mdee, ilipostiwa picha ya yeye pamoja na mpenzi wake, baba wa mtoto wake wa kiume wa kwanza, wakiwa wana enjoy furaha ya kumpata mtoto wa pili. Na Vanessa akaichukua pia hiyo video akaipost kwenye akaunti yake ya Instagram, na baadaye Vanessa akaisindikiza na ujumbe mtamu ambao alikuwa unasomeka like we are four now, me, son, my husband and our daughter. So Vanessa akawa ana enjoy yeye kumpata mtoto wake, na Rotimi pia akaposti akawa ana enjoy yeye pia kumpata mtoto huyo mwingine wa pili. Sasa shida na kimbembe kilikuwa kwenye akaunti ya Vanessa, ambapo kulikuwa na komenti nyingi zilizokuwa zinamshushia matusi Juma Jux, wengi wakiwa wanazungumza na kumtuhumia kwamba ni mwanaume asiye na bahati kwa sababu amempoteza mwanamke ambaye angemfaa zaidi kwenye maisha yake. Na mimi kazi yangu ni kuwa na ku-update. Moja ya story ni Vanessa kumpata mtoto akiwa na mume wake ama mpenzi wake Rotimi. Jux amejikuta akiambulia matusi baada ya tukio hilo kutimia. Una yapi maoni mwana Hasbilioni? Una lipi ambalo unaweza kuzungumza baada ya matukio hayo yote kuweza kujitokeza? Niambie kwa njia ya comment, na mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogeza na kukupasha story ambazo nitakuwa nimezipokea 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.